Naam, mtazamaji wa Trend TV bwana, leo niko hapo kwa ajili ya kuletea update kuhusiana na kitu ambacho kimetokea hivi karibuni tu muda mfupi uliopita, na hili ni tukio la kusikitisha la kushtua watu wengi sana kutokana na issue ya moto ambao umetokea pale eneo la Kariakoo. Tunaweza kusema kwamba Kariakoo bwana, tokea mwaka uliopita 2024 kulikuwa kuna mambo mengi sana mazonge, majanga ya hapa na pale, na mwaka huu napo pia tunaona kama vile mambo yamejirudia tena kwa mara nyingine, ambapo jengo ambalo ni gorofa linalopatikana eneo hilo la Kariakoo ambapo kulikuwepo na ofisi za TRA, eneo hilo limewaka moto na mpaka sasa hivi juhudi za uokoaji zimekuwa zikiendelea katika eneo hilo la Kariakoo. So vyombo vya habari mbalimbali vimekuja kuripoti kuhusiana na tukio hilo la moto kuwaka, na watu wengi sana wamejitokeza na video zimesambaa mitandaoni zikiwa zinaonyesha tukio hilo likiwa limetokea huko Kariakoo leo jijini Dar es Salaam.
Watu wako juu, watu wako juu, watu watatu wako juu.
Naam, so hivyo ndivyo hali ilivyokuwa, na kuna peji mbalimbali hapa. Yeah, so kuna vyombo vya habari mbalimbali vimekuja kuripoti kuhusiana na habari hiyo. Kwa mfano hapa kuna peji imekuja imeandika kwamba jengo la TRA huko Kariakoo linaungua moto muda huu. Alafu kuna peji nyingine hapa wamekuja wameelezea the same. Lakini pia kuna peji hapa wamekuja kuelezea kwa urefu zaidi, wamesema kwamba moto ambao bado chanzo chake hakijafahamika umewaka katika ofisi za mamlaka ya mapato Tanzania TRA, yani Tanzania Revenue Authority zilizopo mtaa wa Kipata huko Kariakoo jijini Dar es Salaam, ambapo tayari kikosi cha zimamoto na uokoaji kipo kwenye eneo la tukio kuendelea na jitihada za kuzima moto huo. Umeona bwana, eh? So hivyo ndivyo mambo yalivyo, lakini pia kuna peji nyingine hapa wamekuja wameripoti na wenyewe nao pia wameelezea the same thing kuhusiana na kitu ambacho kinaendelea huko Kariakoo. Sasa nataka nikusomee baadhi ya comment ambazo zimejitokeza baada ya video hizo kusambaa, ambapo hapa kuna mtu anasema bwana, kuna mtu hapa amekuja kuuliza bwana, viongozi wasaidie hawa watu. Kwa mtu bwana, kiukweli nimelipa kodi mpaka 3,000 sasa sitaki kusikia visingizio. Kuna mtu ameandika hivyo. Haya. Ehe, kwa mtu amesema kwamba bwana da, Mungu atusaidie, matukio yamekuwa mengi sana. Umeona, hii ni kweli kabisa, maana matukio yamekuwa yanafuatana mfululizo, yani baada ya hili linakuja hili, hususan kwa watu wa kule Kariakoo, hususan wanaokaa kule Kariakoo. Tunafahamu kwamba kule kuna maofisi na maeneo ya biashara, umeona ambao kiukweli wamekuwa wakiandamwa na majanga almost mara kwa mara. Ehe, kwa mtu asome bwana, hivi moto hauoni nyumba ya watu wengine wanaenda kuunguza sehemu ya mapato, unaenda kuunguza sehemu ya mapato. Kuna mtu bwana, kama Nimelipa tax clearance na kodi ya pango hadi 2050. Sasa wasije wakaja kusema kwamba wamepoteza mafaili. Umeona bwana, kuna mdau amesema hivyo kwamba wasije wakaja wakasema kwamba document zimepotea na moto, wakati watu wameshalipia kila kodi ambayo walitakiwa walipe. Umeona hapa, nadhani wanazungumzia issue ya, sidhani kama inawezekana ikawa hivyo, kwa sababu hivi vitu huwaga vinahifadhiwa kwenye digitali. Umeona eh? Kwa hiyo hata kama moto sio kama zamani. Zamani ndo kumbukumbu zinahifadhiwa kwenye mafaili ambayo ni documents, ambapo ikitokea janga la moto inakuwa ni wanapoteza hizo document, lakini this time around ni kwamba vitu kama hivyo vya kusema kwamba document zimepotea sio rahisi, kwa sababu vitu vingi sana vinahifadhiwa digitali kwenye kompyuta, na kompyuta hata kama ikiungua unaweza ukazidownload kutoka kwenye cloud kama ulikuwa umehifadhi huko. Umeona eh? Kwa hiyo kupotea kwa mafaili sio jambo rahisi, japokuwa ofisi hizo za mapato zimeungua pale Kariakoo. Haya, kuna mtu mwingine hapa amekuja amecomment, ameandika kwamba wamechoma wenyewe hao bwana, hebu watoe maelezo vizuri, kwa sababu bwana tuna vingi vya kumuomba Mungu kabla hatujaomba utajiri, let's stay humble. Kwa mtu ameandika hivyo kwa sababu kwamba moto unaoendelea umbali wa dakika 2 toka ofisini za moto umetokea umbali wa dakika 2 tu kutoka kwenye ofisi za fire, ila ving'ora vya magari vinasikika dakika 25 baadaye. Kuna mtu ameandika hivyo kwa sababu kwamba bwana kuna mtu yoyote aliyepoteza maisha, huyo amekuja kuuliza kwa sababu kwamba bwana baada tu ya Mpina kuwasema wao sasa wameamua wachome ofisi kupoteza ushahidi. Kuna mtu ameandika hivyo kwa sababu bwana wafanya biashara wanashangilia hapo. Kuna mtu ameandika ku comment. Kuna mtu amesema kwamba bwana maskini mapene yetu yanateketea. Kuna mtu ameandika hivyo kwa sababu bwana leo naona umewaka vizuri kabisa hilo jengo tangu liwake kwa mara ya kwanza halina hata miaka 2, leo limewaka tena. Haya sasa wachunguzi, kazi kwenu, mtuambie chanzo cha huo moto ni nini? Umeona watu wanataka kujua kwa sababu bwana Kariakoo sasa hivi kiukweli inatisha jamani, sijui imerogwa. Mbona kila baada ya tukio linakuja tena lingine. Kinachohitajika kwanza ni uchunguzi wa kina, nini kinachoendelea huko. Umeona? So wadau hapa mbalimbali wamekuja kuweka maoni yao kuhusiana na tukio hilo la moto ambalo sasa hivi lina take place huko Kariakoo na moto huu umewaka katika ofisi za TRA. Umeona bwana zinazopatikana eneo hilo la Kariakoo. Kwa hiyo tunaomba Mwenyezi Mungu awasaidie, awaokoe, wawe salama, na pia vile vile ukiwa kama mdau, hebu tuambie nini ambacho unashauri, lakini pia sisi hapa Trend TV tutakuwa tunaendelea kufuatilia tuweze kufahamu chanzo cha moto huo ni nini. Pale tutakapopata habari kiundani zaidi, basi moja kwa moja tutakuletea hapa hapa Trend TV. Kwa sasa hivi subscribe kwa ajili ya kupata update zaidi.